Taifa wa Maafisa Ustawi wa Jamii. Vile vile, Mheshimiwa mgeni rasmi, nitumie wasaa huu kukushukuru sana wewe kwa kukubali kuwa mgeni rasmi kwenye kikao hiki muhimu kinachoenda kujadili masuala ya ustawi hapa nchini kwa mustakabali mwema wa Watanzania kwa ujumla. Aidha, niwashukuru viongozi mbalimbali, meza kuu, washiriki, wadau wa maendeleo waliojiimu kuja kushiriki na wale wote waliochangia kwa hali na mali kufanikisha mkutano huu wa mwaka. Naomba tuwapigie makofi. Mheshimiwa mgeni rasmi, nimepewa kazi ya kufanya utambulisho, lakini ninaomba ikupendeze pia mimi kama mwenyeji wa mkutano huu kwa niaba ya katibu mkuu wangu Dr. Seif Abdallah Shekalaghe pia nieleze malengo ya kwa nini tuko hapa na kisha ratiba itaendelea. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika kutaja itifaki kimsingi nimetaja na meza kuu, lakini ni vyema niwataje wasimame, wapunge mkono na wana ustawi wawaone. Mheshimiwa mgeni rasmi, nianze kwa kukutambulisha wewe Mheshimiwa Hamad Hassan Chande, mbunge na naibu waziri Wizara ya Fedha. Pia naomba nimtambulishe kiongozi wangu Mheshimiwa Mwanaidi Ali Hamisi, mbunge na naibu waziri Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nimtambulishe mbele yako Mheshimiwa Fatuma Tofiki ambaye ni mbunge pia mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya ustawi na maendeleo ya jamii. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nimtambulishe kaimu mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Mheshimiwa James Kaji. Mheshimiwa mgeni rasmi, ninaomba nimtambulishe kwako kaimu katibu mkuu Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, dada yangu Grace Magembe. Mheshimiwa mgeni rasmi, pia naomba nimtambulishe kaimu katibu mkuu Wizara ya Afya, dada yangu Ziada Sela. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nimtambulishe kwako Dr. Muhando ambaye ni kamishina wa ustawi wa jamii nchini. Huyu mheshimiwa mgeni rasmi ni jembe kweli kweli. Huyu ni majembe yanayolima na toka ingie ametusaidia kuitransform sekta ya ustawi inaeleweka. Yeye pamoja na makamishina ustawi na maafisa ustawi wote Tanzania. Kiukweli mheshimiwa, hawa watu wanafanya kazi kubwa ya kimungu. Mimi huwa nasema na huwa ni maombi yangu wajielewe, kwa kuwa wanashughulika na makundi maalum. Na ukisoma Qur'ani na Biblia, moyo wa Mungu uko karibu na makundi hayo. Mungu yuko karibu na wajane, yuko karibu na yatima, yuko karibu na wazee, yuko karibu na walio katika mahitaji, mazingira magumu. Ndio maana kwenye Biblia Mungu anasema ukiwagusa wale umeugusa moyo wake. Kwa hiyo nyie huwa mnasimama kwenye nafasi ya kimungu kwa maana ya kuwahudumia wale waliokataliwa. Na hakika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tunajisifia kwa uwepo wenu. Kazi yenu ni njema, sio kwa Mungu bali pia kwenye macho ya Watanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, pia nimtambulishe kwako naibu kamishna anayehusika na masuala ya watoto, kaka yangu Baraka Makona. Na pia naomba nimtambulishe dada yangu Levina Kikoyo. Huyu ni mkurugenzi mtendaji wa PACT na ni miongoni mwa wawezeshaji wakubwa wa mkutano huu. Ninajua wapo wengine. Lakini pia tunaye SK ambaye ni mwakilishi wa mkuu wa chuo chetu cha polisi, yuko mbele. Ndugu yangu, naomba upunge mkono. Lakini pia mbele tunaye Dr. Janet Zenda ambaye ni mwakilishi wa chuo chetu cha maendeleo ya jamii Tengeru, na miongoni mwetu tunaye naibu kamishna wa bajeti ndugu yangu Makama Fungu Makama. Lakini pia tunaye kamishna wa mamlaka ya kuzuia madawa ya kulevya ndugu yetu Aretus Limo. Pia mgeni rasmi tunaye katibu wa Baraza la Wazee Tanzania ndugu yetu Anderson Limo. Na pia tunaye Dr. Joyce Nyoni. Ninamtambulisha kwa sababu chuo cha ustawi jamii ni miongoni mwa vyuo vikongwe vilivyozalisha maafisa wengi walio mbele yako, Mheshimiwa mgeni rasmi. Mheshimiwa mgeni rasmi, wengine wote wameshatambulishwa. Kama tumekusahau, jua tunakutambua na mbingu zinakuheshimu. Mheshimiwa mgeni rasmi, ninaomba nieleze mambo mawili. La kwanza, kwa nini tuko hapa? Kwa nini mkutano wa mwaka maafisa ustawi wa jamii? Lengo kuu, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni kuwaleta pamoja hao watu wazuri wa Mungu, maafisa ustawi wa jamii kutoka sekta mbalimbali, serikali kuu, serikali za mitaa, yani tawala za mikoa, halmashauri kote, taasisi za umma, vyuo vikuu na taasisi za elimu ya juu na elimu ya kati, wadau wa maendeleo na mashirika yasiyo kwa serikali, ili kwa pamoja wapate wasaa wa kujadiliana, kujifunza, kubadilishana uzoefu wa namna ya utekelezaji wa afua za huduma ya ustawi wa jamii zinazolenga kuwasaidia na kuwawezesha makundi maalum na jamii kwa ujumla. Makundi maalum na jamii kwa ujumla kuweza kushiriki kikamilifu katika shughuli za maendeleo na ustawi. Hiyo ndo lengo kuu la mkutano wetu kuanzia leo tarehe 18 mpaka 20, ambao mheshimiwa wewe ni mgeni rasmi. Lakini mheshimiwa mgeni rasmi, mkutano huu unatawaliwa na kuongozwa na kauli mbiu inayosema Tanzania bila ukatili inawezekana, imarisha mahusiano chanya ya familia. Mheshimiwa mgeni rasmi, tumesikia kutoka kwa viongozi wetu wa dini, ukatili msingi wake ni mmomonyoko kwenye ngazi ya familia, na huo mmomonyoko ni pale mahusiano yanapoteteleka. Na tukiongelea familia ni muktadha na kwa malengo ya sheria na tamaduni na mila za Kitanzania. Ile familia inayoundwa na baba, mama na watoto na wengineo, sio zile familia za kipumbavu. Sasa bila mahusiano chanya yanaanzia ngazi ya familia, yanayoshirikisha watoto, yanashirikisha mme na mke na kuheshimiana na wanandugu wengine, hauwezi ukawa na jamii imara, hauwezi ukawa na taifa imara. Kwa hiyo mwaka huu tumejikita kwenda kuimarisha mahusiano ngazi ya familia, na inagusa kuanzia kabla ya uchumba, ndoa, ndani ya ndoa, baada ya kupata watoto na wote wanaozunguka familia. Tukiamini mahusiano yakiimarishwa, basi tutakuwa na familia chanya na tutaondokana na vitendo vya ukatili wa aina zozote kwa mtu yoyote. Mheshimiwa mgeni rasmi, alizoeleka ukatili wa kijinsia, ukatili dhidi ya wanawake na watoto. Lakini siku hizi na kina baba ni wahanga. Baadhi ni wahanga. Si ndio? Si ndio maafisa ustawi? Si mnakuta walioshughulikiwa huko wakina baba wanalia. Kwa hiyo tunapoongelea kuimarisha familia chanya, tunamgusa kila mwanafamilia kuhakikisha anazingatia taratibu, mila na desturi na sheria za nchi, lakini wanaheshimiana na misingi yote ya kifamilia inafuatwa kwa mujibu wa sheria zetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya salamu hizo fupi nilizozitoa kwa niaba ya katibu mkuu wangu Dr. Seif Abdalla Shekalaghe, ninaomba uridhie nikae na ratiba ifuate. Ninawapenda sana na Mungu awabariki. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.